Inakuwa vipi, inakuwaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bana, tuko hapa na Haji Manara pamoja na mke wake ambaye alimuoa hivi karibuni, ilikuwa ni kipindi cha Ramadhani eh? Ya mrembo kwelikweli fulani hivi, kamwili fulani hivi kakwenda, kamwili fulani hivi ambako wadada wengi wa mjini wanakuwa wanahitaji tumwili twa hivi na dhani sasa hivi dunia sasa hivi watu wanahitaji sana mili kama hizi. Ndio maana sasa kwenye Instagram na mitandao mingine ukipita utakuta yale matangazo ya kupunguza unene yamekuwa ni mengi sana, lakini si matangazo ya kuongeza unene, kupunguza unene, kwa sababu asivi watu kunenepa ni automatically, lakini kukonda inabidi ufanye shughuli kweli kweli. Kunenepa ni automatically, lakini kukonda inabidi ufanye exercise za kutosha. Sasa huyu Bugatti Haji Manara pamoja na mke wake wameweza bwana hapa kupostiwa. Hii ni video hapa, alikuwa kwenye lift nadhani, ambapo Haji Manara alikuwa na huyu mwanamke wake, alafu mwanamke wake akatoa simu akaanza kuwa ana rekodi hivi. Haji Manara baada ya kugeuka hivi, alikuwa amegeukia upande wa pili, baada ya kugeuka kumuona mke wake ana rekodi, jamaa akageuza kichwa pembeni, manake watu wakatafasiri kwamba jamaa hakutaka. Lakini sasa achana na hiyo kutaka, watu wanaona kama Haji Manara wanasema Haji Manara yuko ntui. Umeelewa? Mtu ukisema uko ntui, uko ntui, yani uko ntui, kalewa kalewa vibaya. Watu wanataja vinywaji hapo mbalimbali, Balimi, Kaivant, Safari, wanataja hapo vinywaji vikali vikali, viroba, wanataja hapo mizinga, konyagi na vitu vingine. Sasa hapa nitaenda kuwasomea comment hapa. Au akaja akasema kwamba semaji letu tulishakuwa jamani. Haya bwana, huyu akaja akasema hapana jamani, huyo sio malaya bali ni mtu na mke wake, huyo ni mke wake kabisa, mke wake wa pili. Akaja akasema sasa inakuwaje amruhusu mke wake atembee uchi, nusu uchi? Watu wanajua kuhukumu maisha ya watu. Inakuwaje? Kwaje una mke wako amruhusu atembee uchi? Tanzania yeye ni mwema sana, lakini kumbe unakuta yeye ana mabaya yake mengi tu ya kutosha ya kushala, lakini ndo hivyo unakuta kwa kunyoshea vidole wengine ni wa kwanza. Watu kama hao wapo sana yani. Watu kama hao wapo sana yani. Kwa sababu kwamba jamani huyo ni mwanae hapo amekurupuka, kwamba huyo ni mwanae jamani hapo umekurupuka ndugu yangu. Akaja akasema wewe ni mwanae wapi? Wewe ndio umekurupuka, ni mke wake wa pili. Akaja akasema mke wake bwana, kwa sababu kwamba mwanae wa wapi? Mke wake wa pili huyo, na kama wao wakati wa Ramadhani. Akaja akasema semaji lishakuwa lidangaji hili. Huyu akaja akasema kwamba huyu takadini naye changamoto kweli kweli. Huyu akaja akasema kwamba umewaza nini? Da jamani, sijui umewaza nini, sio vizuri lakini. Mwingine akaja akasema huyu ni mke wake jamani, mbona mume hataki kuchukuliwa video? Mbona kama mume hataki kuchukuliwa video? Kwa sababu kwamba sasa hapo Manara alikuwa anataka afanyaje? Mbona kama ana wasiwasi? Akaja akasema kwamba anasemaje, mbona kama Haji Manara hataki hivi, anaona aibu. Huyu akaja akasema kalewa ndio maana anaona aibu. Kwa sababu kwamba yani Manara yuko mpwi, kalewa chakali aise. Mwingine akaja akasema huyu si Haji Manara jamani. Huyu akaja akasema nimecheka sana, kavaa miwani kalewa chakali. Mwingine akaja akasema shehe yuko mbwi. Mkuta anasoma bwana, sasa kwamba sura imepigika na Keivanti balaa. Akaja akasema Manara amenywea utafikiri si yeye. Kwa sababu kwamba kuna watu wana roho mbaya sana. Tunakuta jamaa haya bwana. Kwa sababu kwamba acheni ufara jamani. Manara huyo ni mke wake na sio kama watu ambavyo mnafikiria ameokota danga mtaani. Akaja akasema kwamba Ubaya wa kuwa kwenye mahusiano na watoto ukiwa mtu mzima ndo huo. Wao kila mara kila dakika wanataka selfie. Yakaja akasema kwamba Manara mbona kama anaogopa. Kwa sababu kwamba hivi semaji limekuwa pole kweli kweli. Kwa sababu kwamba wanawake wana huruma bwana. Akaja akasema hapo Manara kama haya bwana. Huyo akaja akasema kwani vipi kwa kulazimishwa mbona aibu. Huyo mwingine akaja akasema kwamba jamaa anakaa kama haya bwana. Huyu akaja akasema kwamba ndo alivyokuwa anaongea jana Haji Manara kuhusu watu kutafuta vijiko mjini kupitia wengine. Kwa sababu kwamba macho ya Bugatti ni kama alikuwa tayari kasha haya bwana. Kwa sababu kwamba picha inaonyesha kabisa jamaa kaivanti imekolea. Haya bwana. Huyu mwingine akaja akasema kwamba Haji Manara anajificha. Kwa sababu kwamba nimecheka eti takadini. Akaja akasema kwamba da, mzee wa hovyo sana huyu. Hapo kuna picha akaja akasema kwamba anasemaje huyo? Anasemaje? Anasema kwamba Haji Manara mbona kama kalewa jamani. Komoni yuko mbwi. Mwingine akaja akasema kula maisha mzee wa ubingwa. Ya, mwingine pia akaja akasema kwamba Manara mbona kama hajiamini, ila unashindwa wewe. Anasema kwamba litakukuta jambo wewe baba. Alafu una kabinti kakubwa du. Hapa mwingine akaja pia akasema kwamba Manara yuko maji vibaya sana hapo. Wengi wameiona hiyo, wanasema Haji Manara kalewa, Haji Manara kalewa, Haji Manara kalewa. Bwana, weka comment yako hapo chini na sita pita nao, lakini kwa wewe bado hujasubscribe, fanya kusubscribe sasa ili uwe mtu wa kwanza kujipatia update zote kwa wakati.